Katika kipindi husika TAKUKURU mkoa wa Shinyanga tumeweza kufanikiwa kuokoa jumla ya shilingi za Kitanzania 137,800,000 ikiwa ni sehemu ya fedha za malipo ya mauzo ya viwanja 29 vilivyopimwa na Manispaa ya Kahama katika kipindi cha mwaka 2019. Manispaa ya Kahama ilikuwa ikimiliki ardhi katika maeneo ya kimkakati, na mnamo mwaka 2019 manispaa iliamua kupima eneo hilo na kuuza viwanja kwa mtu yoyote anayehitaji, ingawa kipaumbele kilipewa wakazi wanaoishi karibu na maeneo husika. Katika upimaji wa eneo hilo liliweza kutoa jumla ya viwanja 29 vilivyopaswa kumilikishwa kwa wananchi kwa gharama ya shilingi 15,000 kwa mita moja ya mraba kwa viwanja vya biashara na shilingi za Kitanzania 20,000 kwa mita ya mraba kwa viwanja ambavyo vilitakiwa kutumika kujenga vituo vya mafuta, yaani petrol station. Mwaka 2024 TAKUKURU kupitia vyanzo vyake vya siri ilipata taarifa kuwa baadhi ya wananchi wamemilikishwa viwanja hivyo bila kulipia gharama zilizohitajika kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na manispaa hiyo. Katika ufuatiliaji wa kina tulibaini kuwa kati ya viwanja 29 vilivyopimwa ni viwanja vitatu tu ndivyo vilimilikiwa, wamiliki wake waliweza kufanya malipo yaliyohitajika, huku viwanja 26 wenye thamani ya shilingi takriban milioni 800 vilimilikishwa pasipo wananchi kulipia gharama za mauzo ya viwanja hivyo kama ilivyopaswa. TAKUKURU imeweza kuwafikia baadhi ya wamilikishwaji wa viwanja hivyo na kuwataka walipie gharama za mauzo ya viwanja hivyo kama ilivyopaswa, au viwanja hivyo vitangazwe upya ili kupata wanunuzi watakaoweza kulipia gharama za viwanja hivyo. Wamiliki waliofikiwa walikubali kufanya malipo ya viwanja hivyo kama walivyopaswa, na mpaka sasa jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 137,800,000 zimeshalipwa katika manispaa ya Kahama kupitia akaunti ya Miscellaneous Deposit Account. Aidha, TAKUKURU inaendelea kusimamia ulipwaji wa fedha zote zilizobaki ambazo ni takriban milioni 622,200,000 ili kuhakikisha viwanja vyote vilivyopimwa vinalipiwa na serikali inapata fedha zake. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2024-2025 itajikita zaidi katika kuzuia vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika baadaye mwaka huu 2025. Wito. TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kutoa ushirikiano kwa serikali kuhakikisha miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu inakamilika kwa ubora uliokusudiwa. Kama mwananchi yoyote ataona kuna vitendo ambavyo vinaashiria ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo, atoe taarifa TAKUKURU.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.